Sisi tunachozingatia ni upande wa ubora. Bidhaa zetu tuna hakika kwamba zina ubora wa hali ya juu, na mtu anayenunua lazima baada ya kutumia ataona ubora wake, na tunaamini mwisho wa siku atajenga uaminifu juu ya bidhaa zetu na atarudi kwetu tena. Kwa sasa hivi ni changamoto kubwa ni kwamba watu bado hawajazoea nini eneo hii na hawajui kwamba tumefungua hiyo duka. Kwa hiyo tunapenda kuwafahamisha kwa njia yenu ili taarifa ifike kwamba tunayo showroom na duka ya Bosch hapo, ili waje waangalie bidhaa, waridhike na waweze kununua.
Bosch katika duniani, as he rightly said, 108 country representative power tools, true. Lakini Bosch sio kwenye power tools tu. Bosch ana vitu vingi sana ambayo anaongoza katika dunia kwa huduma zake, kwa bidhaa zake. Na toka mwaka juzi sisi tukapata nafasi kuungana na Bosch. Na tokana na Bosch sisi toka mwaka juzi imeanza biashara za automobile industries. Katika automobile industries kuna diesel sector. Kwa diesel sector maana yake kuna diesel center, we call not sector, diesel center. Maana yake machine tambo yoyote pamoja na gari au generator au kusema mashine aina yoyote anayotumia diesel, anatumia pump, na bila pump diesel haisukumi mbele wala nini. So diesel center maana yake zile pump, sisi natengeneza pump za diesel. Hizi pump kwa baadaye muda anaharibikaga. Unapoharibika pump, Bosch ana specialty zake katika pump. Hizi spare zote zinazotumikiwa kwenye pump original zinatoka kutoka Bosch. Sisi kwenye biashara hizi inajulikana katika kwenye sekta ya transporter. Katika transporter sisi tunajulikana kuuza, kutupa huduma za diesel center pamoja na kampuni za corporate. Anahusika na magenerator, anahusika na matambo za kujenga barabara. Sasa tumepata nafasi kuanza na power tools ambayo ni naye Bosch. Mshajua Bosch ni ubora wake na umara yake. Sasa tumeingia kwenye Bosch Power Tools. Bosch Power Tools, jinsi Mr. Lakhani kawaeleza, anakurahisisha kazi za binadamu. Miaka za nyuma watu washazoea kutumia spanners ambayo inaitwa hand tools. Sasa hivi tools za mkononi inazidi kupungua, badala yake anatumikiwa power tools kurahisisha kazi na kusaidia binadamu usitumie nguvu sana katika kazi yake. So sisi sehemu hii ambayo kituo kimefunguliwa hapa Kamata, kwa maana yake ukiona Kamata mojawapo karibu na soko kuu wa Tanzania ni Kariakoo, ambayo kila bidhaa, kila kitu kinachopatikana hapa ni jirani Kariakoo. Katika mita 500 hapa kienda mtaa wa mbele kuna soko na duka zote karibu anauza ni vifaa za ujenzi. Na hizi mashini karibu inahusiana na mashini hizo nazo aina mbalimbali. Kuna vifaa za ujenzi, kuna vitu vingine tunachotumia nyumbani kukaza ma screwdriver, kuna vitu vingine ya kuchimba barabara, kuna vitu vingine hizi barabara nazopimwa urefu wake na nini na mashini zake special anatengeneza na Bosch. So kwa fupi, Bosch ana vitu ambayo umeleta na chamara sana na imara na bei nafuu. Pamoja na bei nafuu, Mr. Lakhani kawaeleza service. Kwa mwaka cha nyuma anapoleta power tools za aina zingine, kuleta power tools kutoka nchi za jirani, sio nchi za kusema Arabuni huko Dubai, anapoingiza kwenye nchi hii kila kitu naletewa, lakini watu wanachofikiria kuleta kuuza ni very simple business. Wakati sisi ameingia kidogo zaidi ya ndani ya biashara hii, kabla kuleta vifaa ameagiza spare zake. Hivi nchi yetu ni kirafiki sana, na sisi wenyewe anapoona kwa macho mazingira za nje, jinsi naona maendeleo za barabara, sio barabara tu, Juzi wiki iliyopita mimi nilikuwa nimesafiri kwa njia pita barabara kwenda Mikumi na Iringa. Maendeleo nyingi sana jamani. Barabarani naona kuna mafoleni. Sasa hizi foleni ndio maendeleo. Nchi yote anaanza foleni alafu anatengeneza barabara. Kutengeneza barabara ndio inaleta maendeleo. Na hizi foleni inasababishwa na nini? Biashara anatanuka. Nchi yetu ameanza kubadilika. Mazingira za sasa hivi kila mtu ana uhuru ya kufanya kazi, kila mmoja anapokelewa. Kila wekazi, kila investor kusema nchini anakaribishwa sasa hivi.
And today what we are seeing over here is one section of what Bosch is all about. Bosch is actually in 108 countries in the world, and it is a market leader when it comes to power tools. In Tanzania, power tools has just started coming in. The usage is growing. And what does a power tool do? A power tool basically eases, facilitates a human being. Previously, we used to have spanners that were opening the wheel. Now you have a power tool. What a human being can probably do in 1 hour, a power tool would probably end up doing it in a matter of a minute or 2 minutes. So it facilitates. And there are power tools which are separately built for various industries. You can have a power tool for agriculture, you can have a power tool for mining, you can have a power tool for construction industry, and you can have a power tool for the automotive industry. So power tools have a very, very wide application. And we did some market research and we found that in Tanzania, people just sell power tools. There is no backup service that is provided to the customer. So once a small part goes away, the power tool needs to be thrown off and you need to invest in buying another one. So we have now put up a service center which is going to facilitate repairs of the power tools as well. So if somebody is investing 200,000 shillings and he or she has a problem with the power tool, the power tool can be reused for 20,000 shillings more, rather than throwing it away and spending another 200,000 shillings to buy a new one.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.